Visa vya uhalifu na wizi katika mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia vimewatia hofu wafanyibiashara katika siku za hivi punde. Hii leo mfanyibiashara mmoja mjini humo amevamiwa na kuporwa pesa na wezi waliokuwa wamejihami. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi, huku visa vingi vikiripotiwa chini ya wiki 3 ambapo watu watatu wameuawa.
Japo utawapata wakazi wakiwa katika pilikapilika zao za kila siku hapa, baadhi ya wafanyabiashara wanahofu kuhusu ongezeko la wizi wa mabavu, wasijue watavamiwa lini. Wiki 2 zilizopita, mfanyabiashara mwenye asili ya Kihindi pamoja na mfanyikazi wake wakiuawa mjini Kitale na wezi waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Kisa kama hicho kikitokea katika eneo la Sibanga, eneo bunge la Cherangani, mlinzi akipigwa risasi.
Hizi visa vya kuibiwa kila wakati kwa wanabiashara imeanza kuleta hofu kwa wanabiashara hapa Trans Nzoia, kwa hata wanaibiwa mchana.
Maana sasa kuwekeza inahitaji kuwe na security ambayo inafaa, ndio mtu at least ile yenye uko nayo ukiwekeza unajua iko safe.
Kisa cha hii leo ni mfanyibiashara akiibiwa pesa akipeleka kwenye benki na wezi waliokuwa kwa pikipiki na kujihami kwa bunduki.
We have just been having a thuggery today in the morning, early morning, when one of our businessmen was going to the bank and he was stopped by a boda boda who was carrying gun, and it was forced him to give out what he had in his hand. And this is now showing in Trans Nzoia we have to be very careful.
Japo wengi wameanza kukata tamaa, sasa wafanyabiashara wakitakiwa kuwa waangalifu wakati huu ambapo wizi umekithiri katika mji wa Kitale.
We have to be also careful ourselves, because here it seems like there is so much information leaking away from your own business or from your neighbors or from the hideouts of what is happening in Trans Nzoia today.
Wanabiashara pia nayo wakuwe na security ya kutosha. Bwana County Commander, County Commissioner, tunakuomba mweke doria kwa kila streets, mweke askari kwa patrol.
Idara ya polisi ikisema inaendeleza doria za usalama na kuwataka wananchi kushirikiana na polisi kutoa taarifa muhimu ili kuwanasa wahalifu. Ni katika eneo hili ambapo mfanyabiashara mmoja aliibiwa mwendo wa saa 2 asubuhi alipokuwa akielekea kwenye benki kuweka pesa zake, huku wakazi sasa wakiitaka idara ya polisi kuhakikisha inaweka doria za usalama haswa mchana kuwawezesha wafanyabiashara kutekeleza wajibu wao bila kutatizika. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.